Gilly Bonny Online TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Ambalo kusema kweli ni tukio la kihistoria, na kwa kila Mtanzania mi nadhani ni jambo ambalo limekuja kwa mshtuko, limeshtua kwa sababu hatukutarajia, lakini ndicho hicho ambacho kinadhihirisha kwamba kazi kubwa imekuwa ikifanyika usiku na mchana, kwenye jua na giza, na viongozi wetu ambao tumekuwa tukiwaamini siku zote. Sasa tukio lenyewe hili ni la Tanzania kutangazwa kuwa nchi zenye uchumi wa kati. Kusema kweli hili si jambo rahisi hata kidogo, kwa sababu safari ya taifa kuhama, kuondoka kwenye ufukara uliopitiliza kuja kwenye ukwasi wa kati, kuja kwenye hali ambayo inakuwa na matumaini kwa watu wake, ina matumaini kwa uchumi wake, ina matumaini kwa hatima yake. Si safari ndogo, si safari nyepesi, ni safari kubwa kabisa ambayo ili ifanikiwe ni lazima kuweko na jitihada kubwa, kuwepo na nguvu kubwa, kuwepo na mipango mikubwa, kuwepo na watu wenye uwezo mkubwa wa kifikra, uwezo mkubwa wa kiuongozi ambao ndio wanafanikisha safari hiyo. Kwa hiyo kwa kweli, kwanza kwa kwanza nianze kwa kumshukuru rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli kwa safari hii ambaye ameiongoza, ambaye anatuheshimisha katika uso wa dunia kwa mara ya kwanza tangu tunapata uhuru miaka 1961. Si Watanzania wote waliokuwa wanaamini kwamba tungeliweza kufika hapa kwa mapema hivi ambavyo tumefika, lakini ndicho hicho ambacho tulikuwa tukieleza kwamba kusema kweli rais wetu mpendwa huyu na viongozi wengine waandamizi, lakini hata Watanzania kwa ujumla wao wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kwa kipindi hiki cha miaka 5, na majibu na tathmini ya kazi yenyewe ambayo imekuwa ikifanyika ndicho hichi ambacho Benki ya Dunia na shirika la Fedha Duniani wameamua kutupa zawadi, wameamua kutuambia ukweli wa mambo ulivyo. Sasa watu wanajiuliza kwamba uchumi wa kati maana yake nini na ni vigezo gani vinatumika taifa ili lisemwe kwamba taifa hili na jamii hii sasa ni uchumi wa kati. Sasa sababu na vigezo vinavyotumika viko vingi, lakini kubwa tunaposema uchumi wa kati, Benki ya Dunia huwa inatumia vigezo vikuu vitatu kutathmini nchi ima imeingia kwenye uchumi wa kati au bado iko katika uchumi dhaifu. Kwa hiyo ni vigezo vya aina tatu vinapimwa. Kwanza ni pato la wananchi, pato la wananchi wa taifa husika, na namna ya pato linavyopatikana linashikwa pato la jumla la taifa. Kama taifa tunao watu milioni 59. Kwa hiyo inachukuliwa pato la jumla la taifa linagawanywa kwa watu milioni 59. Sasa kile kinachopatikana baada ya mgawanyo huo na ukijumlisha na hata shughuli zinazofanyika za kibiashara, mapato ya taifa yanayotokana labda na Watanzania walioko nje na biashara zinazofanywa na taifa. Sasa ukijumlisha ule mkate wa taifa kwa ujumla ukagawa kwa Watanzania milioni 59, sasa kile unachokipata ndicho huwa kinatathminiwa kuwekwa katika viwango vilivyokubalika vya kimataifa kwamba taifa hili liko kwenye uchumi wa aina gani. Sasa walipopima kwa kuanza na hilo, ikagundulika kwamba sasa Tanzania tumevuka kiwango cha kawaida ambacho kiwango cha kawaida ni dola 1036 ambacho huwa inatakiwa taifa liwe limefikia. Kwa hiyo sisi tukawa tumeonekana kama ilivyoonyesha ripoti yenyewe, tumefika kiwango cha dola 1044. Sasa ni kiwango kikubwa kabisa ambacho kinatufanya sasa tuondoke kwenye mataifa ambayo ni fukara kwenda katika mataifa yaliyostawi. Jambo hili si dogo, jambo hili si la kawaida, wala si tathmini inayofanywa kwa namna ya hila. Ni kipimo kimoja ambacho nadhani kinaitwa Atlas Method ambacho Benki ya Dunia huwa inakitumia kufanya tathmini na kupima pato la taifa.
kwa kulingana na population ya taifa husika, alafu ndo wanapata kiwango. Kwa hiyo kusema kweli, kwa kwanza na hicho kigezo cha kwanza, mimi niseme kwamba tumefanya vizuri. Tumefanya vizuri kwa sababu safari hii ilikuwa ni safari ngumu, ni safari ambayo tumekutana na vigingi vingi, lakini ni kipindi ambacho cha miaka hii mitano utakumbuka, ni kipindi ambacho uchumi ulikuwa unapitia katika majaribio mbalimbali, lakini ilikuwa misukosuko ya dunia na mambo mengine ambayo wote wa Tanzania wanayajua. Lakini licha ya hayo yote tumeweza kuvuka na sasa tumeelekea katika uchumi ambao Kwa hiyo kigezo cha kwanza ndicho hicho kwamba ni lazima taifa liwe limefikia kiwango cha dola pato la mtu moja moja 1030 sasa kwa Watanzania sasa ni 1044. Sasa ni jambo zuri. Sasa lakini cha pili inaangaliwa uwekezaji. Kigezo cha pili wanachokipima ni uwekezaji kwa watu. Sasa hapa linatizama uwekezaji katika namna ambavyo umeshughulikia swala la elimu kwa watu wako. Kwa hiyo hapa itaangaliwa kiwango cha watu wanaojua kusoma na kuandika katika nchi yako. Kwa hiyo utaona kwa Tanzania kipindi hiki cha miaka mitano inaonyesha kwamba tumefanya vizuri sana kupunguza idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika. Lakini hapo hapo utaona miaka hii mitano kwa tathmini hii inaonyesha kwamba hizi jitihada zilizofanywa na serikali za kufanya elimu bure, kuongeza idadi ya madarasa, kuongeza idadi ya vifaa elimu, kuongeza idadi ya wanafunzi wanaokwenda katika vyuo vikuu, kutoa mikopo, hilo lote linajumuishwa katika eneo la elimu. Kwa hiyo walipotathmini wakagundua kwamba kiwango cha Watanzania wanaojua kusoma na kuandika, lakini uwekezaji katika huduma ya muhimu ya kielimu tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo eneo la uwekezaji katika watu, kuna eneo la elimu ambalo nalo linatathminiwa. Kwa hiyo katika eneo hilo tumefanya vizuri kwa sababu ya hizi jitihada na nguvu za makusudi na mikakati ambayo imewekwa katika elimu kwa miaka hii mitano. Na hilo ni dhihirisho, ni dhihirisho kubwa na la kisayansi kabisa kwamba kweli kazi kubwa ambayo serikali na viongozi wamekuwa wakifanya katika kuhakikisha ujinga unafutwa, kuhakikisha watu wanapata maarifa, kuhakikisha tunapata wasomi wazuri ambao ndio hao wanatumika katika ujenzi wa taifa, ilikuwa ni kazi ya kimkakati na inayokubalika katika viwango vya dunia, si kwamba inakubalika tu hapa Tanzania. Na ndio maana dunia hiyo yenyewe ambayo inafanya tathmini imepitia vigezo ikagundua kweli Tanzania imeweka nguvu kubwa sana katika elimu. Kwa hiyo tukafaulu katika kigezo hicho cha elimu. Lakini kigezo kingine katika eneo hilo ni eneo la afya. Wanatathmini namna ambavyo nchi imewekeza katika afya, namna nchi ambavyo imewekeza katika masuala ya tiba, namna ambavyo nchi inajiweza kujimudu katika masuala ya lishe, chakula, watu wanakula nini, milo mingapi, wepesi wa kukipata chakula, akiba ya chakula mlionayo, lakini wepesi wa namna mtu ambavyo akipatwa na maradhi anavyopata huduma, kiwango cha taifa kuhimili misukosuko yenyewe ya maradhi. Kwa hiyo eneo la afya ni eneo pia ambalo linatumiwa na Benki ya Dunia kuweza kutathmini uwezo wa taifa kuondoka kwenye umaskini uliopitiliza kuja katika uchumi wa kati. Kwa hiyo utaona katika miaka hii mitano eneo la afya limefanya vizuri sana, na utaona hata katika vita hii ambayo ilikuwa inaendelea ya maradhi ya corona, Tanzania imeonekana ni taifa ambalo limefanya vizuri sana katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki, lakini hata katika bara la Afrika. Kwa hiyo wametathmini pia kwamba eneo la afya tumefanya vizuri. Wanatathmini vipi? Wanaangalia namna ambavyo watu wanaweza kupata mlo wao, namna ambavyo watu wanaweza kupata huduma, namna ambavyo watu wanapata lishe, lakini umri wa kuishi wa watu, kwamba kiwango cha watu, ule umri wa mtu kufa na kuishi. Kwa hiyo kwa Tanzania kwa ripoti hii sasa inaonyesha kwamba eneo hilo tumefanya vizuri sana na tunaendelea kufanya vizuri sana, kwamba baada ya Tanzania kuhama kutoka kwenye uchumi dhaifu kwenda kwenye uchumi wa kati, kuna tetesi kwamba huenda viongozi wakuu wa upinzani kama Mheshimiwa Mbowe pale, Mheshimiwa Zitto wakaamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi au kumuunga mkono Rais Magufuli. Sasa hilo ni jambo zuri, ikiwa watafanya hivyo ni jambo zuri, kwa sababu mimi nadhani kile ambacho kilikuwa kinatafutwa ndicho hichi ambacho Rais Magufuli amekifanikisha. Sasa ikiwa Mheshimiwa Zitto ataona kwamba Ni busara na hekima sasa kuungana na serikali kulijenga taifa kwa namna ambayo itakuwa ni ya sera za aina moja. Hilo litakuwa ni jambo zuri sana. Lakini pia sawa na hata kwa Mheshimiwa Mbowe ambavyo minongono inaonyesha kwamba pengine anaweza akaamua amuunge mkono moja kwa moja Mheshimiwa Rais kupitia chama chake. Mimi nafikiri pia litakuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu kwa kweli hatua hii ambayo Rais Magufuli amefanikisha, hatua hii ambayo tumefika kama taifa, kusema kweli tunahitaji mwelekeo wa aina moja, na kilichotusaidia hata kufikia hapa ni uwezo mkubwa wa rais kuweza kusimamia kila ambacho anakiamini, kila ambacho anaamini kina tija kwa watu. Sasa kama hata hawa ambao wanataka kuja wataamua kweli kufanya hivyo, mimi naamini kwa upole wa Rais Magufuli, kwa huruma alionayo, lakini kwa mapenzi yake makubwa sana kwa taifa, anaweza akawakaribisha. Na hilo halitokuwa na maana kwamba upinzani wote utakufa. Wako wengine watabaki, lakini kama Mheshimiwa Zitto na Mheshimiwa Mbowe wameamua hilo, wataamua hilo. Mimi nafikiri ni jambo zuri kwa mustakabali wa taifa, lakini ndio ushindi wenyewe tunaosema wa Rais Magufuli ambao ameupata, lakini ni ushindi kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo ni hatua nzuri ikiwa itatokea kama ambavyo minong'ono inaonyesha kwamba huenda wakaamua kumuunga mkono moja kwa moja Rais Magufuli.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.
Gilly Bonny Online TV.